Mara nyingi nimesema katika mafundisho mbalimbali, napoanza kumzungumzia Yohana, nakumbuka mambo makubwa sana kwa Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji, wapendwa, alipomwona Yesu akija kubatizwa, alifika mahali akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu, ambaye mimi sistahili kuregeza gidamu au kamba za viatu vyake. Lakini aliposema namna hiyo, anasema tazama mwana kondoo wa Mungu. Na hawa wanafunzi wake walifika mahali wakageuka kuangalia ni nani anayekuja. Wakajaribu kumwangalia ni nani, wanatafuta kumuona mtu bouncer, mtu anayetisha, labda huyu Yohana amemwogopa. Lakini wanamuona mtu wa kawaida anatembea taratibu, mtu aliyevaa kanzu, amefunga mshipi matitini, yani kama mkanda matitini, lakini amevaa viatu vya ngozi ya mnyama, anatembea taratibu, mwembamba tu wa kawaida. Anakuja akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukua dhambi ya ulimwengu, ambaye mimi sistahili kuregeza kamba za viatu vyake. Ni huyu anakuja. Wapendwa, nikifupisha habari hii, nakumbuka hiyo ndio source au ndio kiini, ndio sababu wanafunzi wa Yohana kumwacha Yohana na kumfuata Yesu. Lakini tazama, Yohana hakushtuka, alijua ndio wakati wake. Haleluya! Kwa sababu anasema huyu amekuja, mimi nipungue, yeye ainuke. Wapendwa, tumeona wachungaji wengi wakiwaachia watu huduma, labda mtu anaenda kusoma au anaenda mahali fulani kwa muda mrefu kwenye kozi fulani, amemwachia mtumishi, lakini huyu anayemwachia, baada ya muda akirudi huyu anakuta tayari ameshawabadilisha fikra za wale watu, kuta waumini amewaondoa kwa yule mchungaji, hata wakimuona wala hawamthamini tena, mpaka wengine wameacha hizo huduma wakawaachia wale kwa sababu wameshindwa kutambulika. Lakini tazama, hawa ni watu ambao wanasema Bwana Yesu asifiwe, tena watu wamesema wameokoka. Wapendwa, hebu tuendelee na somo letu. Hebu tuone sasa Yohana 1:27 anasema, ndiye yule ajaye nyuma yangu ambaye mimi sistahili kulegeza gidamu ya kiatu chake. Yohana Mbatizaji kama nilivyosema alimzidi umri, lakini hakuona kule kumzidi umri sababu, lakini alijua kilichomo ndani yake. Haleluya. Huyu Yohana, wapendwa, ni mtu aliyejua kujishusha, kwa sababu hakuwa mtu wa kawaida, kwa sababu huyu alikula nzige na asali ya mwitu. Hakula ugali, hakula wali, hakula wali wa biliani au maji, hakula pilau, hakula chakula kama tunachokula sisi. Lakini kwanza maisha yake yalikuwa mwituni au nyikani kwa mfano, yani sio sehemu wanazoishi watu. Lakini sauti yake haikuwa ya kawaida, ilikuwa na uwezo. Lakini alikuwa mnadhiri wa Mungu huyu. Alikuwa mnadhiri wa Mungu huyu. Aliambiwa wazazi wake muda mrefu kabisa kwamba hata kileo asiguse, lakini si wa kusheviwa hata nywele. Wapendwa, alifanana na wale wanadhiri wa zamani kama kina Samsoni. Lakini huyo ni Yohana ambaye amekuja kwa roho ya Eliya. Hakuja kama Eliya, bali amekuja kwa roho ya Eliya. Ushahidi unaopata katika kitabu cha Malaki kule mwisho, ukiangalia unaambiwa kwamba huyu atakuja kwa roho ya Eliya. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yohana anamuona tena siku ya pili yake katika kitabu cha Yohana sura 1 mstari wa 29-30, Biblia inasema siku ya pili amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuaje nyuma yangu, ambaye amekuwa mbele yangu. Maana Yohana Mbatizaji ndiye alisababisha wanafunzi wake wamkimbie. Yohana Mbatizaji kwa sababu ya kujishusha kwake alisababisha wanafunzi wamkimbie, na aliona ni sawa wamkimbie kwa sababu alijua wanakwenda kufanya kazi ya Mungu ile ile. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, hebu tuangalie umuhimu wa kujishusha, kwa sababu katika huduma hizi tano, mtu anapoacha kuifanya kazi ya huduma kama huduma akaifanya kama cheo, si jambo lingine isipokuwa ni kwa sababu ya kujiinua. Ukiwa mchungaji wa huduma, ina maana kwanza wewe una taaluma ya kichungaji, halafu una huduma ya kichungaji, kazi ya Mungu utaifanya vizuri sana. Lakini wako watu anakuwa na huduma ya kazi ya Mungu, lakini anasimama kwenye cheo vile vile. Kwa vyovyote cheo, hata kama una taaluma, ile hali ya cheo itavuruga utendaji wako, kwa sababu ndio wale watumishi ambao mara nyingi wanatafuta kuwa na sifa, kutajwa vizuri, wanapewa majina makubwa, na akipewa majina makubwa na wale wanaohudumiwa wanakubali. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu tuangalie katika kitabu cha Waefeso sura 2 mstari wa 20. Biblia inasema hivi: mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ndiyo jiwe kuu la pembeni. Haleluya. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ndiwe jiwe kuu la pembeni. Maana yake ni kwamba mitume ni wanafunzi wa Bwana Yesu Kristo, na ndio wamejenga msingi wa hilo kanisa, sababu tunashughulikia msingi wa kanisa. Hawa mitume ni wepi?
Wapendwa, ni wanafunzi wa Yesu thenashara, ambao hao wanafunzi wa Yesu alikuwepo Yuda ambaye baadaye alitoka, wakabaki 11. Mnajua Yuda ilikuwaje habari zake, lakini wakabaki 11. Lakini walipoanza huduma, Roho Mtakatifu akawahimiza wapige kura, wakampata Matia. Wapendwa, Matia hakufanya kazi yoyote tunaiona ndani ya Biblia, hatuoni habari zake. Lakini kwa kuwa hakufanya kazi, Mungu akamchagua mtu mmoja, Farisayo wa Mafarisayo. Oh, Muisraeli kweli kweli. Huyu si mwingine bali ni Sauli, tena ni Paulo. Hebu nizungumze kidogo kuhusu habari ya Sauli na Paulo. Unajua watu wengi wamekuwa ni watumishi wa Mungu, lakini hawapendi kuuliza na wala hawapendi kujifunza. Wametosheka na kile wanachokijua. Nimekuta mtumishi wa Mungu mmoja anafundisha, anasema Paulo zamani aliitwa Sauli, na aliitwa Sauli kabla hajaokoka, lakini alipookoka akaitwa Paulo. Tena amechachamaa kabisa huyo, anafundisha, lakini kwa kuwa hakuelewa, karama ya Mungu haina majuto. Lakini tangu leo uelewe kwamba Sauli aliitwa Sauli tangu akiwa mtoto mdogo, na aliitwa Paulo tangu akiwa mtoto mdogo. Majina haya yake hayo mawili yalitumika tangu mwanzo. Hebu chukua hilo jambo uwe nalo, nitakupa sababu. Sababu ni kwamba Paulo huyu ambaye ndiye Sauli, yeye ni Mwibrania wa Waibrania, tena wa ukoo wa Benjamin. Mapendo, kama Mwibrania ndio maana aliitwa Sauli. Lakini huyu amezaliwa wapi? Amezaliwa mji unaitwa Tarso, eneo la Kilikia, juu kidogo kule ya Palestina, kama unaelekea Syria kwa juu pale kuna eneo lile ambapo amezaliwa panaitwa Tarso. Tarso ni mji ambao kipindi kile anazaliwa dunia nzima ilikuwa chini ya tawala Rumi, na Warumi walisema mtu yeyote anayezaliwa katika ule mji basi anapata uraia wa Rumi moja kwa moja. Hata hivyo ataingia Rumi bila visa. Ndio maana sehemu nyingine tunamkuta Paulo wakati anahojiwa na wale wafalme wale wanamshtaki, makuhani wale, alipojitetea akafika mahali akamwambia, mnawezaje kumhukumu Mrumi bila kujitetea? Sasa watu wengine wamefikiri kwamba alikuwa anadanganya ili apate kupona. Hapana, hakudanganya. Yule alikuwa Mrumi wa kuzaliwa, sio wa asili ya ukoo. Kwa asili alikuwa Mwebrania, lakini ni Mrumi kwa sababu amezaliwa eneo ambalo Rumi linaikubali. Kwa hiyo kuanzia leo ujue kwamba alipewa majina yote hayo mawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vizuri kuelewa vitu vidogo vidogo kama hivi ili unapofundisha uwe na uhakika. Ndugu zangu, tuje kwenye somo letu lile kwamba mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Ndugu zangu, msingi manake umesha, kwa mujibu wa andiko hili, msingi umeshaandaliwa tayari, na msingi huu umejengwa na mitume na manabii. Kwa hiyo mitume wako kwenye base, mitume ndio mawe ya pale chini kwenye msingi. Ule msingi umejengwa kwa mawe ambayo ni mitume. Lakini kwa mawe ya juu hapa wamejengwa ni manabii ndio wamejenga msingi kwa eneo la juu. Sasa ili kukamilisha ule msingi, jiwe kuu la pembeni ni Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Oh, hapo nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Jiwe la msingi ni Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ametajwa sehemu nyingine kwamba ndiye jiwe kuu la pembeni ambalo waashi walilikataa. Kwa hiyo huu msingi wapendwa, msingi wa kanisa umeshaandaliwa tayari. Msingi wa kanisa ulishajengwa. Mimi na wewe wa Kristo tuliokoka na watumishi wa Mungu, kazi yetu tunajengwa juu ya ule msingi kama matofali kwa ajili ya kujenga ile kanisa. Sasa fikiria, tangu Yesu Kristo ameondoka, hili jengo liko mbali sana. Na litakapokamilika tu, Yesu Kristo anakuja kulichukua kanisa lake, kufumba na kufumbua, by the twinkling of the eyes, anachukua kanisa. Ndio pale nafundisha mara nyingi, nasema mambo saba yatafanyika. Wapendwa, sasa wewe unakuja kusema kwamba wewe ni mtume, wewe ni nabii. Sikufungulia mashtaka, lakini nataka kukuambia hivi ujue, kwa mujibu wa andiko hili, mitume na manabii tayari wamekamilisha ule msingi. Vinginevyo wenzetu wanaita otherwise. Unataka tuchukue, tuondoe jiwe moja, kama wewe ni nabii, tuondoe jiwe moja kwenye ule msingi, halafu wewe tukupachike pale, jambo ambalo halitawezekana. Kama wewe ni nabii, tuchukue jiwe moja tulitoe pale, halafu wewe tukupachike pale, jambo ambalo haliwezekani. Lakini mmejengwa juu ya msingi, maana msingi uko tayari. Wapendwa, nikifuatilia, ndio maana makanisa ya Kipentecost, TAG, EAGT, FPCT, MMPT, hata na makanisa mengine yasiyo ya Kipentecost kama Katoliki, Waluteri, makanisa mengine ambayo yamesajiliwa tu muda mrefu. Ukiinuka, kwa mfano mimi niseme, mimi naitwa Enock Tuza. Mara nyingi nimejitambulisha kama mwalimu, lakini siku nitaenda mbele ya watumishi hasa wa kanisa langu niwaambie, jamani, mimi ni mtume na nabii. Nafikiri hapo ndio itakuwa mwisho wa huduma yangu ndani ya kanisa hilo. Hawa ina maana waligundua, wapendwa, hivi sasa hatusimami kama mitume wala manabii. Wapendwa, hakuna mtume na nabii mwenye ofisi ya unabii hivi sasa, lakini sisi tutafanya kazi za kitume, tutafanya kazi za kinabii. Hapa nafundisha neno la Mungu, hapa natoa unabii. Neno la Mungu lote ni unabii. Neno la Mungu lote ni unabii. Na kama neno la Mungu lote ni unabii, Basi mimi hapa natoa unabii. Ninapotoa unabii leo sio kwamba mimi nimekuwa nabii, hapana. Nafanya kazi ya kinabii. Haleluya. Maanake nini? Bado vipawa vitano vinafanya kazi ndani ya kanisa. Bado wainjilisti wamo, bado wachungaji wamo, bado mitume wamo, lakini bado wamo manabii. Manabii kwa jinsi ya huduma, sio kwa jinsi ya ofisi ya huduma. Manabii kwa utendaji wao. Wapendwa, mitume kazi yao walimaliza. Mtume wa mwisho ni Paulo, na Paulo ni mtume wa mwisho kwa sababu amechukua nafasi ya Matia. Matia baada ya kuwa ameshindwa kufanya kazi alichaguliwa Sauli kama nilivyosema, ambaye ni Paulo. Lakini Paulo huyo akachukua nafasi ya Yuda. Kwa hiyo mitume 12 wamekamilika. Biblia nzima hatuoni mitume wengine zaidi ya hao 12. Ndio maana makanisa yanayoelewa jambo hili hawakujiita mitume hata siku moja, hawajakujiita manabii hata siku moja. Hawataka kujiexalt, hawakujitaka kujipandisha. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, tuendelee na somo letu. Tumekwisha kuona kwamba watumishi wa Mungu wengi hujiita mitume na manabii. Wameanza kujiita mitume na manabii tangu mwaka wa 2010. Kwa kweli nimeanza kusikia habari za mtu kujiita mtume na kujiita nabii tangu 2010. Lakini kabla hapo, na bahati mbaya wengine wamekosea. Wamefika mahali wanasema, wapendwa, kipindi hiki ni kipindi cha kuongozwa na mitume na manabii katika kanisa. Usiendi kanisa la mchungaji. Mchungaji sio wakati wake kuongoza kanisa. Wako watu ambao ni mitume na manabii wamesema hivyo. Nafikiri ndugu zangu uelewe kwamba wamekosea. Wanasema huu sio muda wa kuenda kwenye makanisa yanaongozwa na wachungaji au yanaongozwa na mtu kiongozi yetu, lakini nenda kwenye makanisa yanaongozwa na mitume na manabii. Wapendwa, sivyo hivyo. Katika huduma hizi tano, mimi nikijifunza nakuta kwamba mchungaji ni mtu muhimu na ni cheo kikubwa sana kuliko ni vyote, kwa sababu mchungaji ndio mlezi. Mchungaji anamlea mwalimu, mchungaji anamlea nabii, mchungaji anamlea mtume. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, kwa somo hili napenda niishie hapa. Tumeweza kuona somo hili, kichwa chake cha habari kinasema kugeuza huduma kuwa cheo. Tusibaki katika vyeo, lakini zaidi sana tuzame katika huduma. Mungu akubariki sana.